Na mwingine anauliza anasema, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anasema shekhe, nataka kujua kuvaa jazi za mpira inajuzu kwa sheria ya dini? Naam, shekhe hayupo, mashekhe hawapo, lakini ninachokijua mimi ni kwamba wewe unauliza kuvaa jazi au kuvaa nguo fupi ilikuwa haijafunika magoti, mapaja nje. Maanake jazi inaweza kuwa refu watu wengine, kunaweza kuwa nguo ile training suit refu inakuwa navaa watu wengine, basi haina kitu. Kwa hivyo ikiwa hiyo jazi imefunika aura ya mwanamume kuanzia kitovu mpaka kufikia miguu yote, haionekani magoti haya, ifishe chini kabisa huko ili magoti yasikae nje, basi utavaa, haina mushkila. Lakini ikiwa haifuniki, ndio huo mushkila wenyewe uko hapo, kama haikufunika magoti yote vizuri. Na kufunika magoti, watu wengine wanaona labda ile goti limefunikwa hapo basi, lakini akicheza mpira kidogo tu shanyanyuka juu nguo, shanyanyuka juu, magoti yako nje, mapaja yako nje. Sio hiyo. Uhakikisha kwamba hata ukianguka basi mapaja yako au magoti yako hayaonekani, ndio utakuwa umefunika aura sawa sawa. Lakini aura unafunika baada ya goti tu kidogo hapa, ndio nguo basi imefika hapo. Kweli ukisimama haionekani magoti. Ukifanya haraka kidogo tu nguo kicheza tayari magoti yako nje. Sasa ndio umefunika aura vipi hivyo? Kwa hivyo ikiwa unakusudia kwamba jazi tu kwa ujumla, jazi si haramu. Kilicho haramu ni kwamba ile bukta yako iwe ni refu, sio fupi fupi, ika magoti yako nje. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam.